Nimetoka jua kali.
Unatoka jua kali. Saa 12 ndio wanaanza kuhesabu.
Kweli.
Sasa ulisema wewe unaitwa nani?
Naitwa Vincent.
Unaitwa Vincent, Muislamu,
Mimi si Muislamu lakini
lakini ungependa kuingia, si ndio?
okay, dini ya Kiislamu najua ina ukweli kabisa, ile kwa mimi mwenyewe vile naitambua ina jua kali.
Unatoka jua kali. Saa 12 ndio wanaanza kuhesabu.
Kweli.
Sasa ulisema wewe unaitwa nani?
Naitwa Vincent.
Unaitwa Vincent, Muislamu,
Mimi si Muislamu lakini
lakini ungependa kuingia, si ndio?
okay, dini ya Kiislamu najua ina ukweli kabisa, ile kwa mimi mwenyewe vile naitambua naithamini sana.
Ndio. Na kwa nini usikuwe Muislamu? Na unaidhamini, unaenda kanisa? Unaenda kanisa,
Si vile.
lakini wakati unaenda kanisa gani?
Ndugu yangu, ukweli mzuri, lakini naona ni kama nitakuwa najitangaza sana.
Sio vibaya, hii ni maneno ya Mungu bwana. Hii maneno ya Mungu. Mungu anasema hivi, Yeremia 6:16. Hebu sikiliza, kwani unasikia uoga? Kwani unafuata dini gani uogope? Sisi Waislamu, ukiwa hapa jisikie uko huru, uko nyumbani, usisikie uoga.
Kweli.
Kwani unafuata Leto? Kwani unafuata Freemason? Unajua ile watu wanaogopaga ni wale wanafuata ile ya shetani.
Kweli.
Wanaogopaga kutangaza, japokuwa siku hizi wanatangaza. Ukienda majumba zao wanaandika the Freemasons Hall, alafu inaandikwa dog Satan, ukigeuza God is Satan. Iko moja Mombasa, kuna nyingine iko hapa Nairobi, ukielekea pale hizi nyumba za nini inaitwaje hizo nyumba, ukielekea ile ofisi ilikuwa ya Mheshimiwa Raila akiwa Prime Minister hapo, kabla ya kufika huko unapata kwamba kuna hiyo nyumba yao the Freemasons. So sasa sijui unaogopa kutangaza, kwani yako ni gani? Unajua wao wanaogopa kwa sababu wanaingia wamevua nguo alafu wanaingia kinyume nyume namna hii. Yako ni gani?
Sio hiyo bwana.
Ndio. Yako ni ipi?
Hapana, okay. Nitasema nilikuwa kwenye Ukristo
Ehe.
lakini sina ile mazoea kwenda ile kanisani.
Kanisani. Ndio. Na kwa nini umekosa hii mazoea? Una sababu? Hebu niulize kwa mfano, Yesu ashuke hapa Kisumu, si mnasema mnaamini Yesu nyote, si ndio?
Watu wanamwamini Yesu.
Akishuka hapa Kisumu ataenda kanisa gani?
Ndio maana tuna ulegevu kwa wengine kama mimi kwenda.
Kwa sababu nashindwa uende wapi, si ndio? Maana Yesu akija kuna PCA, KAG, CPK, AIC, Maranatha, Kafololokia, Lecho Maria, Kanisa ya Roho, ABC, limejaa. Yesu ataenda gani?
Kila mtu anakuambia fuata hii, fuata hii, fuata hii. Sasa unakuja unachanganyikiwa, unasimama pale, wewe unaangalia.
Utachanganyikiwa. Na ukichanganyikiwa, solution ni hii 14:6 Yohana. Ukishachanganyikiwa kuna solution. Solution inapatikana katika Yohana 14:6.
Yohana 14.
Omera doji Islam. Ukifuata dini nyingine unakuwa chips za moto.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia
Utapikwa. Ndio. Yesu anasema mimi ndimi njia na kweli na uzima.
na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Mpe mic. Umesikia solution mahala inapatikana?
Naipata
Kwamba Yesu ndiye njia, ukweli na nini?
na uzima
Mtu hawezi kwenda kwa Baba isipokuwa afuate njia ya nani?
Yesu Kristo
Yesu akienda Asheri, Alio, Adek, Ang'wen, Abich, akiingia kanisani, tuingie wapi?
kwa Baba.
Tuingie wapi akiingia kanisani?
Anaingia kwenye kanisa,
Akienda agege, ai, somo, sogol, sisit, akiingia msikitini, tuingia wapi?
Msikitini,
Tuone Yesu aliingia wapi? Msomaji, ile 16 Luka.
4:16 Luka inasema hivi:
Ndio. Huyu anakaribia, ameona uongo wa kule. Sasa yeye yuko karibu tu sana na kuwa Muislamu. Amesema anaheshimu Waislamu kwa sababu Waislamu dini yao ndio ukweli. Ehe.
akaenda Nazareti hapo alipolelewa,
Bwana Yesu akaenda Nazareti hapo alipolelewa. Ehe.
na siku ya Sabato
Na siku ya Sabato Bwana Yesu
akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Hebu mpe maiki ndugu Vincent. Yesu kumbe desturi yake alikuwa anaingia katika nini?
sinagogi.
Unajua sinagogi?
Labda siwezi fafanua zaidi kuliko wewe, lakini sijui vile, lakini
Biblia ikufafanulie zaidi. Biblia ndio iko na ufafanuzi zaidi. Inatueleza sinagogi ni nini?
Sinagogi maana yake ni msikiti wa Wayahudi.
Mpe maiki. Kumbe sinagogi ni nini?
ni msikiti.
Kumbe
Sinagogi ni msikiti wa Wayahudi.
na Yesu kabila yake alikuwa Myahudi, na alipokuwa Myahudi alikuwa anaingia katika nini?
Sinagogi
Ambayo sinagogi ni nini?
ni msikiti wa Wayahudi.
Kwa hivyo ukimfuata Yesu leo utakuwa nani?
Uko msikitini
Na ukiingia msikiti utakuwa dini gani?
ya Wayahudi.
Wayahudi kabila.
Wayahudi kabila, yes, lakini
Wayahudi wakiingia kwa msikiti wanakuwa wa dini gani?
okay, wakiingia msikiti wanakuwa wanaingia kwenye sinagogi.
Wayahudi kwa mfano, Wajaluo wakiingia kwa msikiti wanakuwa dini gani?
Wayahudi si Waislamu.
Wayahudi wakiingia kwa msikiti.
Waislamu
Kwa hivyo Yesu alikuwa Myahudi, akaingia wapi?
msikiti.
Anakuwa nani? Kwa hivyo Vincent, kama unampenda Yesu inakubidi ukuwe nani?
Muislamu huyo. Muislamu
Wasemaje, uko tayari? Kuwa Muislamu maneno machache sana ndugu yangu.
kwa
10:8 kitabu cha Warumi. Hiyo hapo. Warumi 10:8. Kuwa Muislamu maneno rahisi sana. Maneno kidogo.
Warumi 18.
Ehe. Ndio. Na huu mkutano unaendelea kesho. Inaendelea kesho na kesho kutwa tutakuwa na mkutano hapa. Japokuwa leo ni siku watu wanahesabiwa, wamekaa majumbani ili wahesabiwe. Basi mkutano kawaida itakuwa inafanyika mpaka saa 12, maana hiyo ndio wakati tumewekewa wa kufanya vitu kama hizi. Teremka chini.
10:10 Warumi nasema, kwa maana kwa moyo mtu huamini
Inasema nini? Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki.
hata kupata haki, na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu.
Mpe maiki, anaandika kwa moyo. Soma polepole msomaji, usisome kama uko Mombasa.
Warumi 10:10,
Hapa ni Kisumu Dala, United States of Kisumu. Teremka chini.
kwa maana kwa moyo mtu huamini
Ndio. Kwa moyo mtu huamini hata kupata haki.
hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu.
Aha. Mpe. Kuwa Muislamu ni kwa kuamini kwa moyo na kukiri kwa nini?
wa ulimi.
Kwa ulimi. Unajua unakiri nini? 17:3. Ukishakiri hayo maneno tunakupatia jina, unaenda msikitini. 17:3 Yohana.
17:3 Yohana.
Kujeni musilimu nyinyi.
Na uzima wa milele ndio huu,
Mkisilimu sasa mtakuwa mnauza hizo, mtakuwa mkiuza duka nzima. Mungu atawaletea baraka. Ili mkibaki hivyo utazunguka na chuka moja mchana mzima. Tena chini.
na uzima wa milele ndio huu,
Na uzima wa milele ndio huo,
wakujue Mungu wa pekee wa kweli
wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli
na Yesu Kristo uliyemtuma.
na Yesu Kristo uliyemtuma. Mpe maiki. Kumbe ili uwe na uzima wa milele umjue Mungu wa pekee wa nini?
Wa kweli
Na Yesu aliyetumwa na nani?
aliyemtumwa alitumwa
Alitumwa na nani? Nani alimtuma?
Mungu aliyemtukuza
Alimtuma Yesu, si ndio? Kwa hivyo ili upate uzima wa milele ujue Mungu ni wangapi na Yesu ni mtume wa nani, unapata uzima wa nini?
ni mmoja wa Mwenyezi Mungu wa milele.
Na hayo maneno wewe unaamini?
Nimeyasoma hata mimi, ni mmoja kweli,
Umeamini Mungu ni mmoja? Unaamini kabisa Mungu ni mmoja, na unaamini Yesu ni mtume wa Mungu.
nimeamini kabisa kweli,
Wewe ni Muislamu, chagua jina hiyo tu. Ama wewe ulifikiria kuwa Muislamu kuna njia ndefu? Hiyo tu peke yake. Kuamini Mungu mmoja, umeamini Yesu ni mtume, basi umekuwa Muislamu. Maana ukiamini Yesu ni mtume, oadwa. Ukiamini Yesu ni mtume, pia utaamini Muhammad ni mtume. Ni kweli si kweli?
ni kweli,
Kwa hivyo unaamini pia Muhammad ni nani?
ni mtume.
Basi wewe ni Muislamu tayari, umepata dini, umekuwa Muislamu. Sasa kitu umebakisha ni jina tu. Utapenda kuitwa nani? Tukuite Asmani ama tukuite Ali? Azungumze huku tumsikie.
Yes man, sijasikia swali yako.
Nasema nimeona unampatia Profesa Saidi maoni, nataka kusikia kutoka kwako. Ulikuwa unasema nini? Maana mimi nasubiri uchague jina.
Naona umeguzia tu, mara nakumbuka nikiwa ningali mdogo
Ndio
niliitwa hiyo jina
gani?
hiyo Atman.
Adhman. Kwa hivyo wewe ulikuwa unaitwa Othman,
Nilikuwa mdogo, ile mambo ya kifamilia na nini, nikatoka ile, nilikuwa bado mchanga, lakini hiyo jina ilikuwa inaendelea pole pole na ikakuja ikafifia, maana nilikuwa ndani ya mix hiyo ingine ya mingi mingi.
kukawaje tena? Sasa ndio unatoka kwa hiyo mix. Waonaje hiyo jina tulirejeshe? Huo unaenda msikitini.
Nafurahi, ni sawa.
Ni sawa. Kwa hivyo tokea sasa unaitwa Adhman, si ndio?
Naitwa Athmani.
Sema bismi, sema bismi lahi Rahman Rahim ash hadu an la ilaha ila Allah wa
Bismi Lahi Rahmani Rahim. Aish Hadu Al La ilaha illa Allah wa ashhadu alla anna Muhammad Rasulullahi.
ashhadu ana Muhammad Rasulullahi. Nakiri kwa moyo, nakiri kwa moyo
Nakiri kwa moyo
na kutamka kwa ulimi
na kutamka kwa ulimi ya kwamba
ya kwamba hapana mola
hapana mola
apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu.
apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu.
Na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Ewe Mwenyezi Mungu niongoze, nimesilimu.
Ee Mwenyezi Mungu niongoze, nimesilimu.
Tokea sasa nitafuata Uislamu.
Tokea sasa nitafuata Uislamu.
Takbir. Ndio hiyo, Uislamu rahisi tu. Sasa ndugu yangu, mimi nataka jina lako lishike na sio jina tu, ukuwe Muislamu kimatendo. Uislamu kwanza ni tabia nzuri. Lazima Muislamu uoneshe tofauti na wale wasiokuwa Waislamu. Kwanza uwe na nidhamu, tabia nzuri, tena uwe na usafi. Uislamu pia ni usafi. Tuko pamoja?
Alafu hii mambo ingine ya Uislamu unasoma polepole, unasoma namna ya kusali polepole.
Kweli.
Hakuna mtu alizaliwa akijua. Ama wewe unafikiria kuna mtu alizaliwa akijua hii maneno?
Hapana.
Hakuna, sote tunasoma. Mimi mwenyewe nimeingia kwa Uislamu. Mimi nilikuwa Mkristo hapo kabla, lakini Mwenyezi Mungu akaniongoza na nashukuru, nasema alhamdulillah. Akanitoa katika Ukristo akaniweka katika Uislamu. Nilikuwa sijui kitu, nilikuwa sijui kusali na wala sikuona gumu. Nilipokuwa Muislamu nilikunyenyekea, nikajua namna ya kusali, nikajua namna ya na nimejua mambo mengi tu na bado nasoma, maana elimu haina mwisho. Tuko pamoja?
Tuko pamoja.
Na elimu haina mkubwa wala mdogo. Kusoma tunaendelea kusoma mpaka tuingie kaburini, hatuwezi maliza masomo. Tuko pamoja?
Kweli. Tuko pamoja.
Maana elimu tunasemaga ni bahari. Tuko pamoja?
Kweli.
So ndugu yangu, uwe tayari kujua namna ya kusali, ujue maneno ya Mungu, Mungu anataka nini, ni nini Mungu hataki. Hivyo tu pole pole, na Mwenyezi Mungu atakuongoza. Tuseme inshallah.
Inshallah.
Haya, naomba Muislamu amkaribishe huyu ndugu yetu. Ashakuwa Muislamu, hiyo maneno tumemaliza. Kwa hivyo tunashukuru Mwenyezi Mungu, ni siku ya kuhesabiwa watu na bado Mungu anahesabu wengine anawaweka katika dini yake. Ndivyo hivyo, Uislamu ndio dini ya kweli na ndio dini ya Allah, na mtu akifuata dini isiyokuwa ya Kiislamu basi haitokubaliwa kwake, na ahera atakuwa na hasara kubwa. Maana kama nilivyotangulia kusema, hakuna mtume aliyeletwa duniani ila mitume wote walikuwa ni Waislamu. Na ukiondoka dunia hii hutakuwa Muislamu, basi ndugu yangu, dada yangu, jibashirie moto, kwa sababu hatoingia peponi, hatopata uzima wa milele isipokuwa Muislamu. Waislamu peke yao ndio watapata uzima wa milele, na sio maneno yangu, ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema katika 3:85 Qur'ani. Msomaji
3.
84, 85. Uislamu ndio dini. Usione haya wewe unasikia kwa mbali, njoo usilimu. Uislamu ndio dini ya kweli na ndio dini ambayo inaongoza mwanadamu kwenye njia ya uzima. Ukifuata nyingine basi utaishi vizuri duniani, basi ahera huna lako. Maana kuna wengine ndio hao hao. Lakini leo mimi naumwa sana nikisikia kwamba wengine wanasema Uislamu umeanzishwa na Muhammad. Hii dini yenu imeletwa na Muhammad miaka 1400 iliyopita. Hizo ni history za shule ambazo sio history sahihi za Uislamu. Uislamu upo hata kabla ya kuja Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ila yeye Nabii Muhammad akija katika mji wa Maka, Uislamu ulikuwa umefifia, masanamu yanaabudiwa, ikawa ndio msikiti wa Maka ukaitwa Baitul Haram. Kuna wengine wanaulizaga kwa nini uitwe Masjid Haram, kwa sababu ndani yake kulikuwa na vitu haramu haramu ambayo ni masanamu yakiabudiwa pale na kina Abu Jahal wakiabudu Lata, Uza na Manata. Hawa ni miungu wa kike, wanasema ni miungu wa kike wenye kuleta rehema. Hao miungu walikuwa ndani ya Kaaba na ndio ikaitwa Masjid Haram. Na Mtume alipokuja alivunja yale masanamu yote, na Maka haitowahi kuabudiwa sanamu mpaka kiama kisimame. Maana ikikaribia siku ya Dajjal ama ikikaribia kiama, wakati Dajjal amevuruga vuruga dunia, basi Alkaba itavunjwa ili isiweze kufanyika mambo ya ushirikina tena pale, itakuwa hakuna Kaaba tena. Sijui kama kuna mwenye swali. Na wale ambao naona leo watu wako kuhesabiwa zaidi, wasemaje? Unajua leo ni introduction, mkutano halisi kesho siku ya Jumatatu ndio tunaanza vizuri. Leo ilikuwa ni introduction tu, tunafikisha ujumbe na kuelezea kwamba mkutano utakuwa na kawaida, itakuwa inaanza saa 10 mpaka saa 12. Saa hii saa 12 imebaki kidogo, na kwa sababu watu wengi wako majumbani, tunakomea hapa mpaka kesho tupatane kwenye mkutano Wa siku ya kesho insha Allah. Mungu awabariki wote ambao wamekuwa na sisi na wale ambao wako majumbani wagonjwa, Mwenyezi Mungu awape shifaa, na wale ambao wako mahospitalini pia Mwenyezi Mungu awape shifaa, na pia Mwenyezi Mungu ampe shifaa ndugu yetu Saidi, ako na homa kiasi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam.